Subscribe Miujiza TV.
Mezani bwana, kuna taarifa zilizotufikia za moto kabisa, ambapo uongozi wa klabu ya Simba umeweza kufikia makubaliano bwana ya kumsaini kiungo wa South Africa na klabu ya Mamelodi Sundowns Neo Maema. Neo Maema bwana ameweza kumalizana na mabosi wa Simba Sport Club na msimu ujao tutamuona katika viunga vya wekundu wa Msimbazi, watoto wa mjini Kariakoo pale Dar es Salaam, makao makuu ya klabu hii ya Simba Sport Club. Neo Maema ni mchezaji wa aina gani au Neo Maema ni nani? Neo Maema bwana ni raia wa South Africa, na kwa taarifa tulizonazo kwamba baada ya South Africa kukata au kufuzu michuano ya CHAN ambayo itafanyika Tanzania kuelekea mwezi unaofuata kuanzia tarehe 2 mwezi wa 8, michuano hii ya CHAN itaanza kulindima na wenyeji bwana Tanzania ndio watakaofungua duru hili la michuano ya CHAN katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Senegal. Neo Maema bwana ndo kapteni au ndo kiongozi wa timu ya South Africa ambayo itakuja Tanzania kuiwakilisha South Africa katika michuano hii ya CHAN. Neo Maema bwana ni aina ya mchezaji ambaye kwa Simba Sport Club wamepata mchezaji mkubwa na mchezaji ambaye ataweza kuongeza kitu hasa kwenye ile safu ya kiungo ambapo wote tunajua msimu uliopita Simba walikuwa na Jean Charles Ahoua, walikuwa na Fabrice Ngoma, walikuwa na Elie Mpanzu. Sasa hili ni ongezeko jingine ambalo linakwenda kuongezeka kwenye klabu ya Simba Sport Club. Neo Maema bana ni mchezaji ambaye ameanza safari zake akiwa anaitumikia klabu ya Royal Am iliyokuwa inashiriki ligi kuu ya South Africa. Baada ya hapo bana, mabosi wa Mamelodi Sundowns walivutiwa na uwezo alionao, maana Neo Maema ni aina ya mchezaji ukiwa naye ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali, ana uwezo wa kutengeneza nafasi au kumassist ili mchezaji au steka ambaye anakuwa mbele ya goli aweze kumsaidia kufunga goli. Neo Maema bana amejitambulisha kama aina ya wachezaji wakubwa ambao wanafanya maamuzi katika mechi kubwa, maana wote tunajua kwamba mpaka kupewa heshima ya kuwa captain wa timu ya taifa ya South Africa, maana yake huyu ni mchezaji mkubwa. Wote tunajua experience alionayo akiwa anaiwakilisha timu yake ya Mamelodi Sundowns. Wote tunatambua Mamelodi Sundowns imekuwa back to back inachukua ubingwa wa South Africa, back to back imekuwa inafika mpaka kwenye hatua za knockout stage, hatua kubwa za CAF Champions League. Wote tunatambua Mamelodi Sundowns ni timu ambayo ndio timu moja ya timu pekee ambazo zilishiriki kwenye hii michuano ya FIFA World Cup ambapo iliondoshwa katika hatua ya group stage na walionyesha performance kubwa sana hawa vijana kutoka South Africa wakiwa wanatumia jezi za njano. Sasa mashabiki wa Simba na wapenzi wa mpira wa Tanzania, jiandaeni kumwona Neo Maema ndani ya viungo vya wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, na huyu ataenda kuongeza au kuleta chachu katika ushindani na kuifanya Simba yawezekana ikawa tishio zaidi katika msimu unaokuja, hasa kwenye michuano ya CAF Champions League. Maana tunaona viongozi wa Simba malengo yao makubwa katika sajili hizi wamejikita zaidi katika michuano mikubwa ya kimataifa. Wamechoka ile kauli ya mwaka robo, naona sasa wanataka kwenda katika hatua kubwa zaidi, na ili uweze kufanikiwa kufika hatua kubwa lazima uwe na aina ya wachezaji kama Neo Maema ambaye ana uzoefu, ana experience, ana exposure na ana uwezo wa kuleta chachu na kuweza kuleta ushindani. Wote tunajua Faisali ni swala la muda tunaye, anaweza akajumuishwa kwenye viunga vya wekundu wa Msimbazi. Sasa jiulize, huku una Elie Mpanzu, hapa una Kibu Dennis, hapa katikati una Jonathan Sowah, hapa chini yake una mtu kama Neo Maema. Unataka nini wakati benchi yupo Jean Charles Ahoua? Maana yake ni timu ambayo itakuwa imeshiba na imejaa viungo wa maana sana na wataweza kushindana. Kazi kwake kocha Fadlu ni jinsi gani atakavyoweza kuwatumia kwenye mfumo wake, ni jinsi gani atakavyoweza kudeliver kile kitu ambacho walichonacho hawa wachezaji au ingizo la hawa wachezaji ambao anawataka kwenye project yake. Sasa tunaweza tukakubali wote kwamba Simba imetoka katika kwamba inajenga timu, sasa wanaenda kushindana uwanjani, wamechoka kuitwa Aviola kila siku, naona wanakwenda kushindana na watashindana kweli kweli, hasa kwenye michuano ya ndani na michuano ile ya kimataifa. Mimi ni mchambuzi wako wa masuala ya kabumbu kutoka Miujiza TV. Nimekuletea habari hizi ambazo ni za moto sasa hivi zinagonga vichwa vya habari mbalimbali Afrika na Tanzania kwa ujumla. E bwana, habari kubwa ndio hiyo bwana. Neo Maema ndani ya wekundu wa Msimbazi, deal done. Wote tunajua Jonathan Sowah, deal done. Wote tunajua Alassane Kante, deal done. Nani mwingine? Tusubiri tuone Simba, je, Faisali.
Na kuwa ndani ya wekundu wa Msimbazi?
Subscribe Miujiza TV.